Mola mola bo. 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 Mola mola bo.
Kumbe uko hapa. Mimi nipo zangu huko tu naangalia TV, wewe kumbe uko huko.
Kuna wakati unahitaji kujua kinachonisibu, ila huu sio muda sahihi, kwa kuwa harakati za mtu mjinga ni sawa na fisi kunyemelea mkono uanguke ili apate kushiba.
Sasa unamaanisha nini? Tambua kuwa hatari iliyoko nyuma yako ni wewe na wala sio mimi. Nini? Nini? Umepatwa na nini? Nini?
Mola mola bo.
Nini wewe?
Mola mola bo. Mola mola bo.
Wewe. Afu yule mabakabaka. Kuku wangu baadaye maisha mazuri kabisa. Maisha na ufugaji. Kesho pesa ndogo ndogo hapo.
Kamnyweso,
Weka maneno. Helen huyo.
habari yako?
Nzuri.
Naona uko na shughuli shughuli zako.
Ehe, ujue maisha na ufugaji.
Haya, we naye utulii mara huku mara huku, yani unapambana.
Yaani Helen, kwenye maisha kama ukitegemea kitu kimoja utashindwa kufika.
Ehe, nataka nikuulize kitu.
Weka maneno.
Hivi unawajua masupastar?
Watanipa hela?
Unawajua?
Mimi sitaki kabisa kuwajua masupastar. Kwa kuwa masupastar hawana msaada kwa jamii wala kwa wazazi wao waliowazaa. Masupastar wapo wapo tu kama maandazi yanasubiria soko.
We naye unaongea. Hata sikia, nimekuja kufuata kile kiatu changu cha juzi. Nataka niende kwenye tuzo za filamu.
Helen, sasa nakutuma. Ukienda huko kwenye tuzo, waambie wale wanaopata tuzo wasishinde tu tuzo, washinde na maisha, kwa kuwa maisha ndio waliofanya wao waje duniani.
Basi mi naenda, maana napitia hapo, nikija nitakuja kuchukua kiatu.
Haya, Helen, wewe.
Haya.
Helen.
Na huyo mwanamume nikimjua, nitakuja kujua mimi. Haiwezekani mimi niwe nakosa amani kwenye maisha yangu ya mke wangu. Mara hivi, mara vile, mara hivi. Nashindwa kuelewa mke wangu kinamchanganya kitu gani. Sielewi kabisa. Yaani navurugwa. Nimeoa ndoa mzuri na mke wangu mzuri na nimejenga nyumba mzuri, lakini nashangaa nakosa amani. Kwa nini?
Vipi, mbona uko nje
Ah, nimeenda pale nimekuta mama hayupo, si kaenda wapi?
muda mrefu eh? Vipi mambo yako?
Mambo yangu yenyewe nafanya tu ni hiyo basi, lakini sielewi chochote.
Hivi unajua uandishi wa hadithi ni pesa? Unaweza ukawa mtu maarufu duniani na ukawa tajiri mkubwa sana. Unaweza ukafanya kitu chako kwa kukiamini ukafika mbali, kama vile Eric Shigongo, Shabani Robert, Ngugi wa Thiong'o na wengine wengi wanaishi maisha mazuri.
Yaani wewe unapenda kulipa sifa ambazo sio zangu. Hivi unafikiri kwa mfano Eric Shigongo, Shabani Robert, Ngugi wa Thiong'o na wengine wengi, hivi unafikiri wamesimama wao kama wao au kuna watu nyuma yao?
Hivi uniamini? Ukiamini kipaji chako utafika mbali, ila tu usiache kuhudhuria masomo kwa sababu elimu ndio kila kitu.
Sasa nikwambie ule ukweli, mimi shuleni na tu ni hiyo basi, lakini sielewi chochote, yani sielewi. Na bado naona ufaulu wangu hauko sawa, yani sielewi chochote, yani sielewi.
Ni kweli, ila bora nenda shika kuliko mkono mitupu.
Sawa, lakini daftari langu hili nakupa, lakini leo usiku nataka niandike, so nakupa afu nirudishie.
Nipe tu bwana, naenda kusoma afu nitakurudishia.
Ah, sawa, usisahau lakini. Nikaondoka. Kweli.
Kwaheri bwana.
Aya, poa, usisahau basi.
Haya, poa.
Aya.
Hereni mdogo wangu, karibu karibu mdogo wangu, karibu ndani.
Niambie. Sasa. Hata sikii ndani maana na joto hili.
Basi karibu tukae, maana si unajua mkeka hamna.
Hapa pananitosha.
Helen, mbona uko hivyo eh? Yaani umebadilika sasa hivi, umepungua, wakati mimi nishazoea kukuona Helen uko kibongebonge kama ulivyozaliwa. Una tatizo?
Hamna, maisha tu.
Unataka kuniambia maisha magumu au kazi unazozifanya ni ngumu?
Hamna, sio kazi. Vile vitu tumesomea kwao, inafika hatua mtu unazoea tu.
Ni hicho tu. Haya, lakini kuna tatizo lingine?
Ah, dada, ni kweli mimi na matatizo. Yaani kuna mtu ananitokea alafu kuna maneno anaongea sielewi ni maneno gani.
Huyo mtu ni wa kike wa kiume?
Wa kiume, yaani ni mwanaume yaani amevaa suruali nyeusi, ana shati jeupe, alafu ana kama ana tai. Yaani ananitokea alafu anaongea, kuna maneno anaongea, yaani sielewi ni maneno gani na anamaanisha nini.
Helen bwana, huyo atakuwa anakutaka.
Hapana.
Kumbe
Yaani alivyo ni anatokea ghafla alafu na kupotea.
Hilo sasa ni tatizo tena kubwa. Mtu ambaye anapotea tu, hujui anakoenda au hujui alipotoka. Kwa mimi naona hilo ni shida, tena shida kubwa. Hivi kwa nini tusiende kwa mtaalamu?
Yaani dada wewe, kila kitu unafikiria mambo masuala ya wataalamu, mara waganga wa kienyeji. Hivi una imani na wale watu kweli?
Sikiza Helen, mimi siwaamini 100%, sawa, lakini kwenda kule nako ni umuhimu, kwenda kujua ni tatizo ni nini. Hivi unafikiri hilo tatizo ni dogo?
Dada bwana, mimi sitaki kusikia habari za waganga wa kienyeji wala wataalamu.
Sawa Helen mdogo wangu, lakini mimi nimetoa tu kama ushauri, ila nachokuomba uyafikirie haya maneno yangu ambayo nimekwambia.
Sawa, nitafikiria hayo maneno. Wacha mimi niwahi nyumbani, si unajua mume wangu kasimamishwa kazi.
Sawa mdogo wangu, ila mimi sitokutoa, maana nina kazi natakiwa nifanye.
Haya, haina shida. Wacha mimi niwahi.
Haya, karibu mdogo wangu.
Haya.
Mola mola ba. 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 Mola mola ba.